This is the rightful place for the sons of God.
Maana hapa ndipo mahali panafaa pa wana wa Mungu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
The rightful place for you and me,
Mahali panapofaa pako wewe na mimi,
that we may come and worship God and praise His holy name like you have done.
ili tuje na tumwabudu Mungu na tulipe sifa jina lake takatifu kama vile mmeifanya.
Praise the name of Jesus.
Sifa lipe sifa jina la Yesu.
I delight in the laws of God.
Ninajifurahisha katika sheria za Bwana, nafurahia katika ukweli,
I delight in the truth. I delight in the gospel of our Lord Jesus Christ.
nafurahia hata katika injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Paul said, I'm not ashamed of the gospel.
Paulo akasema siyaibikii injili,
It is the power unto salvation.
ni nguvu hata kwa wokovu.
Praise the name of Jesus.
Lipe sifa jina la Yesu.
I thank God for each and every one of us.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Amen.
Amina.
Sister Veronica was being rained on at the gate very early in the morning.
Dada Veronica alikuwa akinyeshewa pale asubuhi mapema sana.
She was calling me, ambia watu wafungue gate ninanyeshewa. Praise God.
Sifu Mungu.
And I was thanking God for her.
Na nilikuwa namshukuru Mungu kwa ajili yake.
It was before it.
Ilikuwa hata kabla ya saa 2.
Wewe sijui kama ulikuwa umeamka wengine wenu.
Unajua kana amwenyu nimegukirite.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Nipe sifa jina la Yesu.
I thank God for such zealous people.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wenye bidii kama hawa.
Amen.
Amina.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu alipe sifa jina la Yesu.
I thank God for each and every one of us.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu.
I honor God for that.
Namheshimu Mungu kwa hiyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I also thank God for my brother John.
Namshukuru Mungu hata kwa ajili ya ndugu yangu.
I was asking myself many questions.
Huyo. Nilikuwa najiuliza maswali mengi.
I have not seen him for a while in this place.
Sijamuona kwa muda mrefu mahali hapa.
Amen.
Amina.
And at one time I was asking myself, I called Brother Mwende and he told me today we were with him at Mashini.
Na kwa wakati mmoja nilikuwa najiuliza na nikapigia ndugu Mwende akaniambia leo alikuwa pamoja naye huko Mashini.
And I said I will pray until he comes. Now today I'm happy I have seen him.
Na nikasema nitaomba hadi akuje, na leo nina furaha nimemuona.
Praise the name of Jesus.
Mpe sifa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
It is joy to have these preachers.
Ni furaha kuwa na hawa wahubiri.
Amen.
Amina.
They are our strength.
Wao ni nguvu yetu.
Praise the name of Jesus.
Mpe sifa jina la Yesu.
And one thing,
Na jambo moja,
every place there is leadership.
kila mahali kuna uongozi.
Amen.
Amina.
If you go to look, to watch at animals,
Ukienda na uangalie wanyama,
all those families there,
hiyo familia yote huko,
when the wild beasts are moving, there is the one leading at the front there.
wakati
Wakati wanyama,
wanyama wanaenda, kuna mmoja ambaye anaongoza.
amen, those animals that looks like cows,
Amina. Kwa wale wanyama ambao wanakaa kama ng'ombe.
amen, you will see them having their leader.
Amina. Utawaona wakiwa na kiongozi wao,
If it is buffaloes, amen, we have those bulls very strong.
kama ni nyati. Amina.
They lead from the front.
Kuna wale wakubwa ambao wanaongoza pale mwanzo,
And at the back you will find there are very many, very strong bulls
na utapata kule nyuma pia kuna wengine wakubwa nyuma
who are guarding the mothers and the children in between there.
ambao wanawalinda kina mama na watoto hapo katikati.
Who taught them that?
Nani aliwafunza hivyo?
Is God.
Ni Mungu.
Amen.
Amina.
The ants, siafu, as they are moving, there is always that leader who leads them all.
Wale siafu wanapoenda, kila wakati kuna kiongozi ambaye anawaongoza wote.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
And they must respect that leader who is leading them.
Na lazima wamheshimu huyo kiongozi ambaye anawaongoza.
The sheep and the goats, they also have their leader.
Kondoo na mbuzi pia nao wana kiongozi wao.
Even the dogs in your neighborhood.
Hata mbwa pale katika kwenye majirani wenyu,
Kuna yule akibweka wengine wote wananyamaza.
hena ngui ĩrĩa ĩgĩkũga icio ingĩ cigakira.
Amen.
Amina.
Zinatii yule mmoja.
Cigathĩkĩra ĩno ĩmwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how God designed his leadership.
Hivyo ndio Mungu alifanya uongozi wake uwe.
That even in the church we have leaders.
Ndio hata hapa kanisani tuna viongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
In the workplaces, we have leaders.
Hata pale kazini tuko na viongozi.
In the government, we have leaders.
Kwenye serikali tuko na viongozi.
Praise God.
Sifu Mungu.
And even the whole world, kuna ile inajiita superpower.
Hata ulimwenguni wote kuna ile ambayo inajiita yenye nguvu zaidi ya zote.
When USA talks, the others keep silence.
Wakati USA inanena, hizo zingine zinanyamaza.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So leaders must be there.
Kwa hiyo viongozi lazima wawe wapo.
And God respects their authority,
Na Mungu anaheshimu hiyo mamlaka.
being at the highest authority.
Ikiwa mamlaka ya juu. Akiwa mamlaka ya juu.
Yeye akiwa katika mamlaka ya juu.
Yeye akiwa katika mamlaka ya juu.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us learn to obey
Kwa hiyo wacha tujifunze kutii
what we are guided to do by our leaders.
kile ambacho tunaongozwa tufanye na viongozi wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Does not matter what kind of leaders we have.
Haijalishi tuko na viongozi wa aina gani,
But if you have the commandments of God in you,
lakini kama uko na sheria za Mungu ndani yako,
you will have less collision with the other departments.
hautakuwa na mkwaruzano wowote katika hizo idara zingine.
Amen.
Amina.
Because you are being guided by the law of God.
Maana unaongozwa na sheria ya Mungu.
All the rest of the departments, amen, as much as they put laws,
Idara hizo zingine zote, amina, kama
wakiweka, amen, hallelujah,
wakiweka sheria, amina, haleluya,
those laws which relate one with another,
hizo sheria ambazo zinahusiana moja na ingine
you'll find them in the Ten Commandments.
utazipata katika zile amri 10.
Do not steal, don't kill, don't bear false witness.
Usiibe, usiue, usitoe ushuhuda wa uongo.
Amen.
Amina.
Be honest, be truthful,
Uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu na uwe mkweli.
be zealous.
Uwe mwenye bidii.
All those things, they are in the Ten Commandments.
Hiyo mambo yote ziko kwenye amri 10.
So let us love God and pray for the leaders that God has given us.
Kwa hiyo wacha tumpende Mungu na tuwaombee viongozi ambao Mungu ametupa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So I'll give Brother John this chance.
Kwa hiyo nitampa ndugu Yohana fursa hii.
This has always been home to him.
Hii huku kumekuwa ni nyumbani kwake.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And we respect that.
Na tunaheshimu hiyo.
So I'm going to welcome him.
Kwa hiyo nitamkaribisha.
Amen.
Amina.
So that we can eat from God that is carrying.
Ili tule kutokana na ile ambayo ameibeba.
Mungu ambaye ako ndani yake.
Mungu ambaye ameibeba ndani yake.
Amen.
Amina.
So welcome.
Karibu.
Asante.
Let's pray once more.
Wacha tuombe mara tena.
God of glory, we thank you once again.
Mungu wa utukufu, tunakushukuru mara tena.
We thank you for this meeting, Lord.
Tunakushukuru kwa mkutano huu,
Because, Lord, is according to thy will.
sababu Mungu, kadri na mapenzi yako
You have made us to be in this place today
umetufanya tuwe mahali hapa leo kwa utukufu wako.
for thy own glory. And therefore, Lord, we humble ourselves before thee,
Kwa hivyo tunanyenyekea mbele zako
so that, Lord of glory, you might uplift us once again.
ili utuinue mara tena.
You know, Lord, you have prepared something for us this morning.
Bwana, umeandaa kitu kwa ajili yetu,
We are ready to accept it, Lord.
tuko tayari kuipokea,
We are ready to receive it in our hearts,
tuko tayari kupokea ndani ya mioyo yetu ili tuishi mara tena.
so that, Lord, we might live once again. I thank you, Lord, and I honor you.
Nakushukuru na ninakuheshimu,
For it is in the name of Jesus that I pray.
maana ni kwa sababu ya jina lako ninaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
I'm really happy to be here today.
Nina furaha kuwa mahali hapa siku ya leo.
I didn't plan that I will be here.
Sikupanga ya kwamba nitakuwa hapa.
Amen. I know even the preacher didn't know that I was to be here.
Pia mhubiri hakujua ya kwamba alikuwa awe hapa,
But as the word of God says,
lakini kama vile neno la Mungu linasema,
nothing is new in this earth.
hakuna kitu kipya katika ulimwengu huu,
And anything that happens, happens according to the will of God.
na chochote ambacho kinafanyika kinatendeka kwa mapenzi ya Mungu.
And this is particular to them that love the Lord.
Na vitu kwa vitu ambavyo Mungu anaandaa kwa wale wanaompenda.
Na hii ni kwa ajili ambao wao wanampenda Bwana.
Oh. Na hii ni kwa ajili ya wale wanaompenda Bwana.
So today is a great day that the Lord has made.
Kwa hivyo siku ya leo ni siku kuu ambayo Bwana ametengeneza
That we are going to be together and fellowship together.
ili tuwe pamoja, tushiriki pamoja, hata kulisifu jina lake.
Even to praise His name. Hallelujah.
Amen.
So it is not by chance
Kwa hivyo si kwa kubahatisha ya kwamba tuko hapa leo.
that we are here today. Don't take it that it is ordinary for you to wake up and come to church on the Sabbath day.
Usichukulia kwamba ati ni kawaida wewe kuamka na kuja kanisani siku ya Sabato.
It is the Lord's doing.
Ni matendo ya Bwana, kwa maana Bwana yu ndani yako.
Because the Lord is in you. It is the Lord who is leading you.
Ni Bwana, ni amri ya Bwana inayokuongoza.
The Bible says that them that the Lord keep his commandment.
Biblia inasema, amen,
Them that love the Lord keep his commandment.
wale wanaompenda Bwana hutunza amri zake, na Bwana Mungu anawapenda,
And the Lord God loves them. And that Jesus Christ comes into you
na Bwana Yesu anakuja ndani yako, anakula pamoja na wewe.
and dine together with you. If you love God, you keep his commandment.
Ukimpenda Mungu unatunza amri zake.
Jesus lives in you and he dines with you.
Yesu anakaa ndani yako, anakula pamoja nawe.
There is nothing of a man in you.
Hakuna kitu cha mwanadamu ndani yako.
So you don't choose what to do.
Kwa hivyo hauchagui cha kufanya.
The Lord leadeth you what to do.
Bwana anakuongoza ufanye kile ambacho unafaa kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why Paul could say that it is not him who live again,
Ndiposa Paulo angesema ya kwamba sio yeye anayeishi tena, lakini ni Yesu Kristo aliye ndani yake.
but Jesus Christ in him. Hallelujah.
Amen.
I love this life.
Ninapenda maisha haya ya kwamba sio mimi ninayeishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
That it is not I who live, but Christ lives in me. So it assures me of life tomorrow.
Kwa hivyo inanipea tumaini la kuishi kesho.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I have no worries and cares about tomorrow.
Hallelujah. Sina masumbuko ya kesho, kwa sababu kuna mmoja ambaye anaishi pamoja nami.
Because there is one who lives in me. There is one who assures me about tomorrow.
Kuna mmoja anayenihakikishia kesho.
Amen, amen.
Amina.
Hallelujah. So you might get seated.
Hallelujah. Kwa hivyo mnaweza kuketi.
Hallelujah.
Asante Yesu.
We are going to share the word of God with you, brethren.
Naenda kushirika neno la Mungu pamoja nanyi wapendwa,
And I know that you are happy.
na inajua ya kwamba mna furaha.
Amen.
Amina.
And even if you are not happy, it does not worry me.
Na hata kama hauna furaha, hiyo hainisumbui, kwa maana kabla nitoke hapa, wewe utakuwa na furaha.
Because before I leave this place, you are going to be happy. Amen.
Amen.
Hallelujah. The Bible says wherever Jesus went,
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba kila mahali Yesu alipoenda alitenda mema,
he did good. And wherever a man of God is,
na kila mahali mtu wa Mungu alipo atatenda mema.
he will do good. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Asante Yesu.
So the way you are
Kwa hivyo jinsi ulivyo
does not stay the way of a man of God will be.
haionyeshi jinsi mtu wa Mungu atakavyokuwa, lakini jambo moja ni hakika,
But one thing is sure, that wherever a man of God is,
kila mahali mtu wa Mungu alipo, mambo yanatendeka.
things gonna happen. Joy gonna be found.
Furaha itapatikana, amani lazima ipatikane.
Peace must be found. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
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 A man of God cannot be sad because you are sad.
Mtu wa Mungu hawezi kuwa na huzuni kwa sababu wewe una huzuni.
Hello.
Hello.
Amen.
Amen.
Sometimes I challenge myself.
Wakati mwingine mimi ninajichangamua.
Amen.
Amen.
And I try to imagine,
Na ninaanza kuwaza,
what if I went to church and everybody was sad?
je, na nikienenda kanisani na kila mtu awe na huzuni?
What if I go to church
Na je, nikienenda kanisani hakuna aliye na amani?
and nobody has peace? What if I go to church and there is nobody who has joy?
Ama nienende kanisani na hakuna aliye na furaha, nitafanya nini?
What will I do? Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
We have been given power.
Tumepewa nguvu.
Praise the Lord. To make things happen.
Amen. Kufanya mambo yatendeke.
We have received power to cause joy to come.
Tumepokea nguvu kufanya furaha ije.
We have been given power to make peace with the hearts of the people of God.
Tumepewa nguvu kufanya amani na watu wa nyumba ya Mungu.
Even where there is no hope, we give hope.
Hata mahali hakuna tumaini, tunapeana tumaini.
We are the light of the world.
Sisi ndiye nuru ya ulimwengu na tunapatia ulimwengu
And we give light to the world.
The life of Jesus Christ is in our bosom.
Maisha ya Yesu Kristo yuko katika kifuani chetu.
So we give life unto them those who have got no life.
Kwa hivyo tunapatiana uzima kwa wale ambao hawana uzima.
We give joy unto them that has got no joy.
Tunapeana furaha kwa wale ambao hawana furaha.
So if you have no joy, if you have no peace, do not stay alone.
Ukikosa furaha, ukikosa amani, usikae peke yako.
Come to this place and you are assured of your hope.
Kuja mahali hapa na utahakikishiwa tumaini lako.
You are assured of your joy.
Utahakikishiwa furaha yako.
God is God because he does what a man cannot do.
Mungu ni Mungu, kwa maana hutenda kile mwanadamu hawezi kutenda.
Hello.
Hello.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Men those who were healed by Jesus,
Wale watu ambao waliponywa na Yesu
they had sought healing before.
walikuwa wameinua uponyaji hapo awali.
Amen.
Amen.
But they were not healed.
Lakini hawakuponywa.
But when Jesus came, he healed them that could not be healed.
Yesu alipokuja aliponya wale ambao hawangeponywa.
He gave peace to them that could not have no peace.
Alipatiana amani kwa wale ambao hawangepata amani.
He gave joy to them that could not have any joy.
Alipeana furaha kwa wale hawangepata furaha yoyote.
Praise the Lord.
Amen.
And we are in that position today.
Tuko katika sehemu hiyo leo.
We give hope where there is no hope.
Tunapeana tumaini mahali hakuna tumaini.
Hello.
Hello.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Somebody asked me one time,
Mtu aliniuliza wakati mmoja,
do you ever have any stress?
wewe unakuwa na msongamano wa mawazo siku yoyote?
And that somebody is very close to me.
Na ni mtu ambaye ako karibu sana nami, mtu ambaye ananijua.
Somebody who knows me. Amen.
Amen.
She asked me, do you ever have stress?
Akaniuliza, wewe umewahi kuwa na msongamano ya mawazo?
Amen.
Amen.
I said no.
Nikasema hapana.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Jesus said, come unto me all you who are laden,
Yesu alisema, kujeni nyote kwangu nyinyi nyote mlio na mizigo, na nitawapea pumziko.
and I will give you rest. Amen.
Amina.
Why should you carry burdens?
Je, kwa nini ubebe mizigo ilhali wewe unasema unamwamini Mungu?
Yet you say that you believe in God. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Believe the unbelievable.
Kuamini au amini isiyoaminika.
Amini kisichoaminika.
Ndio.
Believe that God can heal you.
Wewe uamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya.
Believe that God can provide.
Wewe uamini ya kwamba Mungu anaweza kupeana.
Amen.
Amina.
Believe that God can give you peace.
Uamini ya kwamba Mungu aweza kukupea amani.
Believe that God can give you joy.
Uamini Mungu anaweza kukupea furaha.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
I like it when we pass through these things
Ninaipenda tukipitia mambo haya,
because it proves that God is with us.
sababu inaonyesha ya kwamba Mungu yu pamoja nasi.
Don't run away when you face troubles and problems.
Wewe usikimbie huko ati unapotelea kanisa wakati unakumbana na changamoto.
Remind God it is your time.
Kumbusha Mungu wakati wako sasa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
One time,
Wakati mmoja
I decided to be in a church
nilitamani kuwa kanisani
where people are not pushed to do the will of God,
mahali watu hawasukumwi kutenda mapenzi ya Mungu,
where people are not encouraged every morning to believe,
mahali watu hawahimizwi kila asubuhi kuamini,
where people are not encouraged every now and then to pray.
mahali watu hawahimizwi kila wakati kuomba,
A church in which everybody is committed in serving the Lord.
mahali ambapo kila mtu anajukumika katika kumtumikia Mungu.
And for some time it could not be.
Na kwa wakati fulani haingekuwa hivyo.
I didn't blame the saints.
Sikulaumu watakatifu, mimi nilichukua ni mzigo kwangu, jukumu langu, nikamwambia Mungu, mimi sitakoma hadi itendeke.
I took it upon me. And I told God, I will not stop until it is done. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I took it upon myself.
Nilichukua kwangu mimi mwenyewe.
Someone told me some times back,
Mtu aliniambia wakati mmoja,
I have stopped coming to church because there is no love in the church.
nimewacha kwenda kanisani kwa sababu kumekosa upendo kanisani.
People do not show love to one another.
Watu hawaonyeshani upendo mmoja kwa mwingine.
They did not love me when I needed them.
Hawakunipenda wakati niliwahitaji sana.
Hello.
Hello.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
I put this question to him.
Nikamwekea hili swali.
You say there's no love?
Akasema hakuna upendo.
Are you sure of what you are saying?
Wewe una uhakika ya kile unachosema?
Yes, I am sure.
Ndiyo, nina uhakika.
Amen.
Amen.
I reminded him, do you know the gifts of the Holy Ghost?
Nikamkumbusha, je, wewe unajua karama za Roho Mtakatifu na sababu ya Mungu kutupea hizo karama?
And why God has given us these gifts? He said yes. And why did God give them to us?
Akasema ndiyo. Na kwa nini Mungu alitupea?
For the edification of the church.
Kwa sababu ya kujenga kanisa.
What do you understand by the edification of the church?
Wewe unaelewa nini kwa kulijenga kanisa?
That you as a believer, you have a duty in the church
Ya kwamba wewe kama muumini uko na jukumu kanisani
to make sure that the Church of Jesus Christ is edified.
kuhakikisha ya kwamba kanisa la Yesu Kristo limejengwa.
If there is no love in the church, take that love in the church.
Ukikosa upendo kanisani, chukua upendo huo upeleke kanisani.
If nobody shows another love,
Kama hakuna mtu ambaye anaonyesha upendo, umwonyeshe mtu upendo huo, na upendo huu upeleke kanisani.
show someone that love and take that love in the church. Hello?
Halo, ni jukumu lako, ni jukumu lako
It is your responsibility. It is your duty to make sure that the Church of Jesus Christ is edified.
kuhakikisha kwamba kanisa la Yesu Kristo limejengwa.
Hello?
Halo,
And now that brings me to my teaching today.
na hiyo inanileta kwa mafunzo yangu leo, kitabu cha Warumi 12.
In the book of Romans chapter 12. Romans 12.
Warumi 12,
We are starting from verse 1.
tunaanza aya ya kwanza.
I beseech you, brethren, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hello.
Halo,
Praise the Lord.
sifuni Bwana.
Present your body
Upeane mwili wako dhabihu inayoishi kwa Bwana.
a living sacrifice unto the Lord. Amen.
Amen.
You are not going to present a body
We hautapeana
just as you wish,
mwili jinsi unavyotaka,
but a body that is holy
lakini upeane mwili ulio mtakatifu kama dhabihu inayoishi.
as a living sacrifice. Amen.
Amina.
Sometimes I ask myself,
Wakati mwingine najiuliza mimi,
what does really God mean when he said that?
Mungu anamaanisha nini anaposema hivyo?
How can a body be holy?
Mwili unawezaje kuwa mtakatifu?
Hello?
Halo, inajalisha kile Mungu anachosema,
It matters what God says, because it has to be done as he has said.
kwa sababu lazima itendeke jinsi amesema.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We have no option.
Hana
Hatuna.
oh, sisi hatuna chaguo lingine, hatuwezi chagua, lakini lazima tutii amri,
We can't choose. But we have to obey the commandment. We have to obey every word of God.
lazima tutii kila neno la Mungu.
If God says, present your body as a living sacrifice,
Mungu akisema uitoe miili yenu kama dhabihu inayoishi, unapoamka asubuhi na kujiandaa kwenda kanisani, swali la kwanza unapaswa kujiuliza ni hili:
when you wake up in the morning and prepare yourself to go to church, the first question you ought to ask is yourself, not which clothes you are going to put on,
si vazi ambalo utavalia.
but am I holy?
Je, lakini utajiuliza, je, mimi ni mtakatifu?
Praise the Lord.
Amen.
Because that is what God is going to value.
Kwa sababu hiyo ndiyo Mungu atapea dhamana.
Amen.
Amen.
God will not value how you are dressed.
Mungu hatadhamini mavazi yako.
God will look in your heart.
Mungu atatazama katika moyo wako.
Are you worthy to give a sacrifice?
Je, unastahili kupeana dhabihu?
Unatimia
Nĩwagĩrĩire kana nĩũkinyanĩire?
kupeana dhabihu?
Nĩũkinyanĩire kũruta igongona?
Ndio umejitolea, umejiandaa, lakini unatoshea?
Nĩguo nĩwĩrutĩire, nĩwĩharĩirie, no nĩũkinyanĩirie?
Hello?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Are you worthy?
Je, wewe unastahili?
Are you fit to give a sacrifice?
Je, umehitimu kupeana dhabihu?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the book of Genesis, Cain and Abel went to give a sacrifice.
Katika kitabu cha Mwanzo, Kaini na Habili walienda kutoa dhabihu.
And the Bible says one
Biblia inasema mmoja Ikakubalika ya mmoja,
was accepted and another sacrifice was not accepted.
Ya mwingine ikakosa kukubalika.
Why?
Kwa nini?
Praise the Lord.
Amina.
Amen, amen.
Amen, amen.
If you are a good reader of the Bible,
Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, ungekuwa umejua hayo ya kwamba dhabihu ya Kaini ilikataliwa kwa sababu ya matendo yake.
you have noted that Cain's sacrifice was rejected because of his deeds. Hello?
Halo,
We don't get sanctified when we come to church.
hatutakaswi tunapokuja kanisani.
We are sanctified even where we are.
Tunatakaswa hata tukiwa mahali tulipo.
We are sanctified in our homes.
Tunatakaswa tukiwa manyumbani mwetu.
We are sanctified in our places of work.
Tunatakaswa tukiwa mahali petu kazini.
We are sanctified in school.
Tunatakaswa tukiwa hata shuleni.
We are sanctified in the marketplace.
Tunatakaswa hata tukiwa katika sokoni.
We are sanctified wherever we are.
Tunatakaswa kila mahali tulipo.
And how are we sanctified?
Tunatakaswa vipi?
Jesus said in the book of John chapter 15,
Yesu akasema katika Yohana 15,
now you are clean because of the word that I have been preaching to you.
sasa mko safi kwa sababu ya neno ambalo nimekuwa nikiwahubiria.
The word of God sanctifies you.
Neno la Mungu hukutakasa.
If you live according to the word of God,
Ukiishi kadri na neno la Mungu, basi unafanyika mwenye haki.
then you are becoming holy. John said in his letter
Yohana akasema katika barua zake
that them that this hope in them,
ya kwamba walio na tumaini hili ndani yao, tumaini lipi?
which hope of being holy as God is holy,
Tumaini la kuwa mtakatifu jinsi Mungu alivyo mtakatifu, wamejitakasa.
they are sanctified themselves. So there's a work for us to do,
Kwa hivyo kuna kazi yetu sisi tufanye, kujitakasa sisi wenyewe, na kujitakasa ni kuishi kadri na neno la Mungu.
to sanctify ourselves. And to sanctify ourselves is to live according to the word of God. Amen.
Amen.
Before you do anything, ask yourself, what does the word of God say about this?
Kabla ufanye lolote, ujiulize, neno la Mungu linasema nini kuhusu kile ninakusudia kufanya?
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
But if you have been sanctified,
Lakini kama umetakaswa, inakuwa maisha yako kutenda mapenzi ya Mungu.
it becomes your life to do the will of God. Amen.
Amina.
And that's why Paul was telling the Romans,
Ndiposa Paulo alikuwa akiwaambia Warumi, na wasihi ninyi,
I beseech you. When somebody is beseeching another,
mtu anapomsihi mwingine
he is talking to him in the utmost way he wants, he can believe in him.
anamnenea kwa njia ambayo inawezekana huyo mtu amwamini.
Amen.
Amen.
Because he knows that you cannot give a sacrifice to God when you are not holy.
Kwa maana anajua ya kwamba huwezi peana dhabihu kwa Mungu usipokuwa mwenye haki.
That's why he was beseeching them.
Posa alikuwa akiwasihi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Verse 2, the Bible says, and be not conformed to this world,
Na ya pili inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
but be conformed.
lakini mgeuzwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But ye be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu kwa ukamilifu.
I like asking people this question.
Napenda kuwauliza watu swali hili.
You say you have been founded in the true foundation.
Wewe unasema umepatikana katika msingi wa ukweli.
You say that you have known the prophets and apostles.
Unasema ya kwamba umewajua manabii na mitume.
You say that you have known the truth.
Unasema ya kwamba umejua ukweli.
And what?
Na sasa nini?
Kwa hivyo, what have you done with it?
Kwa hivyo haya, umefanya nini na hiyo?
Hello?
Hello.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amen.
Jesus came in this world
Yesu alikuja katika ulimwengu huu
as God in a man.
kama akiwa Mungu ndani ya mwanadamu.
And that's why he could say, the works that I'm doing are not of my own.
Ndiposa angesema, kazi ninazofanya sio zangu mwenyewe,
I am doing what I have seen of my Father.
ninatenda yale nimeona kutoka kwa Baba.
So we are born of the prophets.
Kwa hivyo tumezaliwa na manabii.
So the works that we do
Kwa hivyo kazi tunazofanya ni kazi za unabii.
are the works of the prophecy.
Amen.
Hello. Amen.
Hallelujah.
The life that we live
Maisha tunayoishi
is the life of prophecy.
ni maisha ya unabii.
If you look at the prophets,
Ukitazama manabii
you see them in us,
utawaona ndani yetu, katika maisha yetu, jinsi tunavyonena, matendo tunayofanya.
in our lives, the way we talk, the things that we do. Hello. The Bible says if a man receives a prophet,
Halo, Biblia inasema na mtu akimpokea nabii
he'll do what? You receive what?
atapokea nini?
Hello.
Amina.
Prophet's reward.
Atapokea zawadi ya nabii ama hiyo zawadi ya nabii, thawabu.
Thawabu. You become prophetic.
Unakuwa na unabii wa unabii.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
So Paul said, present your bodies as a living sacrifice.
Paulo akasema muitoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai,
Because he had known
maana umejua
that these people had been sanctified
hao watu wametakaswa kwa neno la ukweli,
by the word of truth, by the word that he had preached unto them.
kwa neno ambalo alikuwa amewahubiria.
They lived according to that word.
Walikuwa wameishi kulingana na neno hilo, sasa wametakaswa, sasa ni watakatifu, wanaweza toa dhabihu takatifu.
Now they have been sanctified. Now they are holy. They can't give a holy sacrifice. I know you know these things.
Najua mnafahamu mambo haya, najua mmekuwa mkiyafanya.
I know you have been doing them. Amen.
Amina, haleluya.
Hallelujah. It's also good to remind ourselves
Ni vyema kujikumbusha sisi ni akina nani.
who we are. Amen.
Amina, amen.
Hallelujah. Whom does the world think that we are?
Ulimwengu unafikiria sisi ni akina nani?
The Lord is good today.
Bwana ni mwema siku ya leo.
Jesus asked his disciples, whom do people say that I am?
Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu husema mimi ni nani?
And they gave several answers.
Na wakapeana majibu kadhaa.
Some were saying that you are Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Elijah,
Others are saying that you are John the Baptist.
wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
Amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah. And men, they said many things.
Na wakasema mambo mengi, na mwisho mwisho akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
And eventually he asked them, and whom do you say that I am? Hello.
Halo, inajalisha,
It matters whom people think you are.
inajalisha watu wanafikiria wewe ni nani.
Hello.
Halo, inajalisha ndugu, inajalisha wewe dada,
It matters, brother. It matters, sister. Whom think people think that you are.
watu wanafikiria wewe ni nani.
Hello.
Halo,
Don't say that I love Jesus.
amen.
Don't say that I love Jesus.
Usiseme ya kwamba nampenda Yesu, nimezaliwa tena, naamini manabii.
I know I'm born again. I believe in the prophets. It doesn't matter what the world will say.
Haijalishi ulimwengu utasema nini.
Hello.
Halo, amen, amen.
Amen, amen. Jesus said, you are the salt of the world.
Yesu akasema nyinyi ndiyo chumvi ya ulimwengu,
And again he said, you are the light of the world.
na tena akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
So it matters a lot how you appear unto the world.
Kwa hivyo inajalisha sana jinsi unavyoonekana kule ulimwenguni.
It matters a lot how you appear unto the world.
Inajalisha sana jinsi unavyoonekana kwa ulimwengu.
John said that Jesus is the light that is coming to the world
Yohana akasema ya kwamba Yesu ni nuru inayokuja katika ulimwengu, kupeana uzima kwa ulimwengu.
to give life to the world. If the world had not come as light,
Kama ulimwengu,
if the world had not come as light,
kama neno
angekuja,
halingekuja kama nuru,
how would it have given life to the world?
je, lingepeana nuru vipi kwa ulimwengu?
It matters a lot
Inajalisha
how you appear.
jinsi unavyoonekana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
This is a challenge unto you, brethren.
Hii ni changamoto kwenu wapendwa.
Hallelujah.
Amen.
I want to put it in your mind
Nataka niiweke kwa mawazo yako na ya kwamba inajalisha kwako, inajalisha kwa ulimwengu jinsi unavyoonekana kwa mali.
that it matters to you. It matters to the world how you appear. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
How you taste to the world.
Jinsi unavyoonja kwa ulimwengu.
Do you know that you have a taste?
Je, unajua uko na ladha?
Amen.
Amen.
Have you ever known that?
Je, wewe umewahi jua hivyo ya kwamba uko na ladha?
That you have a taste?
That the world can taste
ya kwamba ulimwengu unaweza onja
and feel either bitterness or sweetness.
na wahisi ile uchungu ama utamu.
Hello.
Hello?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hello?
You are not just a body like that.
Wewe sio mwili tu hivyo.
Hallelujah.
Amen.
You are a person who has been sanctified by the Lord.
Wewe ni mtu ambaye ametakazwa na Bwana
And now you can give life to the world.
na unaweza peana uzima kwa ulimwengu.
The light of the gospel
Maana sababu ya nuru ya Injili ni maisha yako.
is your life. Hello?
Hello?
The light of the gospel
Nuru ya Injili
is the light of the world.
ni nuru ya ulimwengu.
And this light of the gospel
Na hii nuru ya ulimwengu ya Injili ni maisha yako.
is your life. How you live,
Jinsi unavyoishi, jinsi unavyoonja.
how you test. Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Have you heard about Naaman?
Umewahi msikia kuhusu Naaman, mtu mkuu, lakini akawa mgonjwa?
A great man, but he was sick. The Bible says there was a maid servant in his house.
Biblia inasema kulikuwa na binti ambaye alikuwa akifanya kazi nyumbani mwake, na alikuwa anaona yule bwana wake akiteseka.
And she saw that the master was suffering. He had tried all many things
Huyo mzee alikuwa amejaribu vitu vingi, alikuwa ameng'ang'ana sana apate kupona kutokana na ugonjwa wake, lakini haingewezekana.
to get healing for his disease, but he could not. And now this young woman told the master,
Na sasa huyu binti mchongo akamkuta yule bwana
if only my Lord was in Jerusalem,
akamwambia, na ikiwa tu bwana wangu angekuwa Yerusalemu angeponywa.
he could have been healed. Hello?
Halo, sifuni Bwana.
Praise the Lord. We are help of the world.
Sisi ndio msaada wa ulimwengu.
We mean a lot to the world.
Tunamaanisha sana ulimwenguni.
We mean a lot because God is in us.
Tunamaanisha sana kwa sababu Mungu yu pamoja nasi.
And the world is desperate.
Na ulimwengu una shauku sana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
They are not finding the Lord.
Amen.
They are not finding the Lord.
Hawampati Bwana,
They are seeking for him day and night.
wanamtafuta usiku na mchana.
They go to churches, but what they get is to be robbed.
Wanaenda kanisani, lakini ile ambao wanapata kule ni kuibiwa.
Praise the Lord.
Amen.
They go to all places
Wanaenda mahali ambapo hapafai kumtafuta Mungu.
to seek after God. As our brother was telling us in the morning,
Jinsi ndugu yetu alikuwa akituambia asubuhi,
there are our brothers and sisters out there.
kuna ndugu zetu na dada zetu kule nje.
Amen. Do you think they are just seated there?
Amina. Je, wewe unadhani wameketi tu pale?
They are going to churches looking for God, but he cannot be found there.
Wanaenenda makanisani wakimtafuta Mungu, lakini hawezi patikana kule.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
It can only be found in a people
Anaweza patikana tu kwa watu ambao wanatii amri,
who are commandment keepers. Because that is where he is found.
kwa maana hapo ndipo anapatikana.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Amen.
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 God is found
Mungu anapatikana
in people who love him.
kwa watu wanaompenda,
Because them are the ones who he will love.
kwa sababu hao ndio Mungu atakaowapenda, na akiwa amewapenda atakuja ndani yao.
And when he has loved them, he will come into them. In fact, Jesus said, and I will come into you
Na Yesu alisema, nitakuja ndani yenu na nitawajifunua kwenu.
and reveal myself to you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody should have said, Jesus, come and dwell in me forever.
Mtu angesema, Yesu kuja ukae ndani yangu milele.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
We are going to read in the book of Proverbs, chapter 27,
Soma katika kitabu cha Methali 27
verse 17.
aya 17.
I want to show you today who you are.
Ninataka kuonyesha leo wewe ni nani? Wewe ni nani?
The book of Proverbs, chapter 27,
Methali 27 mstari wa 17 aya 17.
verse 17. Are we there? Verse 17.
Aya 17.
Iron sharpeneth iron.
Chuma hunoa chuma,
So a man sharpeneth the countenance of his friend.
ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
You say you love me.
Unasema ya kwamba unanipenda,
How are you influencing my life?
wewe unahusika katika maisha yangu vipi?
Praise the Lord.
Amen.
Yes, you say you love me.
Ndiyo unasema ya kwamba unanipenda.
How are you influencing my life?
Je, wewe unahusika maisha yangu vipi?
Do you know that
Unajua hivi,
a friend influences the life of a friend?
rafiki anawajibika katika maisha ya rafiki yake,
Anachangia
anachangia. Asante.
jinsi rafiki yake atakavyokuwa maishani.
Anachangia jinsi rafiki yake atakavyokuwa maishani.
And that's why the Bible says, what a relationship does light up with darkness?
Ndiposa Biblia inasema kuna uhusiano upi kati ya nuru na giza?
Because if light will go into darkness,
Kwa maana ikiwa nuru itaingia gizani,
there is a possibility of it becoming darkness.
kuna uwezekano wa hiyo nuru ifanyike giza.
Hello?
Halo, sifuni Bwana.
Praise the Lord. That means you have to choose your friends wisely.
Hiyo inamaanisha inafaa uchague marafiki wako kwa hekima.
Hello?
Halo.
If your friends,
Ikiwa marafiki zako, rafiki wako wa karibu sana,
your closest friends, are not believers,
kama marafiki wako wa karibu sana si waamini wa Injili,
then your salvation can be compromised.
basi wokovu wako unaweza kuwa unatiliwa shaka.
Bible says an iron sharpens an iron.
Biblia imesema ya kwamba chuma inanoa chuma nyingine.
So if we both are believers
Kwa hivyo kama sote wawili tu waumini na sisi ni marafiki,
and we are friends, we are going to grow our faith.
tutakuza imani yetu, kwa maana wewe utanihimiza na mimi nitakuhimiza.
Because you are going to encourage me and I will encourage you. You are going to give me a revelation and I will give you a revelation.
Utanipea ufunuo, nitakupea ufunuo pia.
Amen. I will strengthen you when you feel that you are down.
Amina. Nitakutia nguvu nikihisi ya kwamba uko chini.
You will strengthen me when I am down.
Utanitia nguvu nikiwa chini.
So your greatest desire,
Kwa hivyo tamanio letu kuu
it should be that your brother and sister stands up.
ni kwamba kaka yako ama dada yako amesimama, kwa sababu ukiwa chini atakuinua,
Because when you are down, he will pull you up. But when he is down, you will have nobody to hold your hand.
lakini akiwa chini hautakuwa na mtu wa kukushika mkono.
So when you hate a brother or you hate a sister,
Unapomchukia kaka yako ama dada yako,
it spiritually means that you don't love yourself.
katika kiroho inamaanisha kwamba wewe hujipendi.
Hello.
Halo, amen, amen, haleluya.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. When I don't love this preacher,
Nikikosa kumpenda mhubiri huyu
and he's the one who is going to preach to me so that I have life,
na ni yeye ambaye atanihubiria nipate uzima, hiyo inamaanisha nini?
what does that mean? I don't love myself.
Sijipendi mimi mwenyewe.
Amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah. The only way you can show you love yourself
Njia ya pekee ya kuonyesha ya kwamba unajipenda wewe ni kumpenda ndugu yako.
is to love your brother. And that's why Jesus said, there is no greater love than this,
Ndiposa Yesu akasema hakuna upendo mkuu kuliko huu, mtu kuweka maisha yake chini kwa sababu ya rafiki.
but for a man to lay down his life for the sake of a friend. Hallelujah.
Halo,
You have been trying to imagine how you can show love.
umekuwa ukiwaza jinsi unavyoweza onyesha upendo.
You have been trying to find how you can show love to your preacher.
Umekuwa ukitafuta njia ya kuonyesha upendo kwa mhubiri wako.
You have been trying to prove that you love your sister.
Umekuwa ukijaribu kuthibitisha ya kwamba unampenda dada yako.
This is the way.
Hii ndiyo njia.
Lay down your life.
Weka maisha yako chini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you are strong, you are going to strengthen me.
Kwa hivyo kama wewe una nguvu, utanitia nguvu, nami nitakutia nguvu pia.
And I will strengthen you also. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
If you put an iron under wood
Ukiweka chuma na mbao katika kikapu kimoja na
in one basket, na uzungushe zungushe, utakuta mbao iko pieces.
Ũgakora mbaũ ĩyo ĩ tũcunjĩ.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it's only an iron that can sharpen an iron.
Kwa hivyo chuma ndiyo pekee inaweza noa chuma nyingine.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if the word of God is pure in your heart,
Kiwa neno la Mungu liko ndani yako kwa usafi, hiyo ndio njia ya pekee tunaweza osha mmoja na mwingine, kwa maana mawazo yako imetakaswa.
that is the only way you can sanctify one another. Because your mind is sanctified. What you pray for your sister
Kile unachombea dada yako ni mambo mazuri.
is good things. Amen. What you speak about your brother
Amen. Yale unayonena kumhusu ndugu yako ni mambo mazuri, na mambo hayo inakufanya uwe mwenye nguvu.
are good things. And the same things make you to be strong. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody can say, I have been praying so hard
Mtu anaweza kusema nimekuwa nikiomba kwa bidii sana, Mungu anitie nguvu,
for God to strengthen me, but I am not strong.
lakini mimi sina nguvu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bible says, amen, you lack because you don't pray.
Biblia inasema, amen, unakosa kwa sababu huombi.
And when you pray, you pray amiss.
Unapoomba unaomba isivyo.
So even if you pray,
Ukikosa hata ukiomba lazima uombe inavyofaa.
you have to pray right. If you pray for selfishness,
Ukiombea uchoyo,
for instance, I give an example.
ama kwa mfano nipeane mfano,
If you want to be the one who is going to lead praises in the best way,
kama wewe ndiwe unataka kuongoza sifa kwa ile njia bora zaidi,
and then you say, I want to do it better than Lillian,
alafu useme ninataka niifanye vizuri kuliko Lilian, wewe ni mtu mwenye ako na wivu.
you are being selfish. Amen. Do you think God will answer such a prayer?
Wewe je, unafikiria Mungu anaweza jibu maombi kama hayo?
Amen.
Amen.
This is what I'm trying to tell you, brethren.
Hii ndio najaribu kuambia wapendwa,
You have to be upright and perfect
lazima ukuwe mnyoofu na mkamilifu kwa mambo yote unayofanya, unayofanya kwa njia inayofaa.
in everything you do. You do it in the right way. You avoid
Uachane ama ujiepushe
doing things that are not going to give glory to God.
kutenda mambo ambayo haitaleta utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amen, amen.
When you live,
Unapoishi,
you live knowing who you are.
wewe unaishi ukijua wewe ni nani.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Amina.
You don't just live like that.
Wewe hauishi tu hivi hivi.
Eating and dressing and sleeping.
Kazi ni kukula, kunona, kulala na kuvaa.
Na kuvaa. That's the life the world lives.
Hiyo ni maisha ulimwengu unaishi.
They care how they live, they dress.
Wanajalisha jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyovalia, kile wanachokula.
How they dress, what they eat. That's what they care.
Wanajalisha kama wamenona, nilisikia wanakata nyama upande mmoja inapachikwa upande mwingine.
Amen.
Amen.
But what should be your worry?
Wewe masumbuko yako yanafaa kuwa nini?
Am I perfect?
Je, mimi ni mkamilifu?
Am I upright?
Je, mimi ni kwa mnyofu?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Is this thing that I'm doing going to give glory to God?
Je, mambo ninayofanya itamletea Mungu utukufu?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the book of Romans chapter 12,
Warumi 12, turudi pale. Warumi 12
verse 21.
aya 21.
Be not overcome of evil, but overcome evil with good.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Remember I asked you,
Remember, kumbuka nilikuuliza,
you have been founded in the true foundation.
umepatikana katika msingi wa ukweli,
And all that pertains to the pillars of salvation
na yote ambayo inahusiana na Na mnara wa wokovu ama nguzo ya wokovu umepatikana uko ndani, manabii na mitume, ukweli.
You are founded in it. Prophets and apostles, the truth. Amen. You are founded there.
Amen. Mnapatikana pale.
Have you ever asked yourself one day,
Je, umewahi kujiuliza siku moja,
and why has the Lord done all this to me?
na kwa nini Bwana ametenda mambo haya yote kwangu?
Have you ever asked yourself?
Je, umewahi jiuliza swali hilo?
Ama ulijipata ndani ukaendelea tu kufurahia bila kujiuliza niko hapa kwa nini?
Kana nĩ gwĩkora wekorire ndũrĩ ũrĩa ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some years ago,
Miaka kadhaa ambayo imepita,
a preacher asked a certain brethren in the church.
mhubiri aliuliza wapendwa wengine kanisani.
Amen.
Amen.
And he asked one of them,
Akauliza mmoja wao,
why have you believed? Why are you here?
we, kwa nini umeamini? Kwa nini uko hapa?
He said, I'm here so that when I die, I'll have people to bury me.
Akasema, mimi niko hapa ili nikifa nitapata watu wa kunizika.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
If today you are asked, why are you here?
Leo ukiulizwa kwa nini uko hapa?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
You can get your answer in the book of Isaiah chapter 43. You can read it on your own time
Unaweza pata jibu lako katika Isaya 42:3, hiyo unaweza soma wakati wako
so that you might know why God chose
ili ujue kwa nini Mungu alikuchagua.
you. Then you ask yourself,
Alafu kisha ujiulize,
have I lived up to my calling?
je, nimeishi kulingana na mwito wangu?
Because he who called you called you with a purpose.
Kwa sababu aliyekuita alikuita na kusudi.
Amen.
Amina.
He called you with a purpose.
Alikuita na kusudi.
Have you lived up
Je, umeafikia hilo kusudi?
to that purpose? Amen.
Amen.
Or you are just here in the church,
Ama wewe uko tu hapa kanisani
not knowing where we are going or we are coming from.
usipojua kwenye unatoka na kwenye unaenda.
Amen.
Amen.
The book of Romans chapter 12 verse 21 again.
Haya, hapo Warumi 12:21,
Be not overcome of evil, but overcome evil with good.
usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Hello.
Halo.
Sometimes I challenge the brethren.
Wakati mwingine na wachangamua wapendwa,
Naweza pata ndugu akuje kwa mchungaji ambie mchungaji, mimi mchungaji, Sister Lilian amenikosea sana.
none mundu oka kanitha-inĩ oka harĩ mũhunjia rĩ mũhunjia na mwarĩ Lilian nĩ ahĩtĩirie mũno,
Amenisema sema hata nimekasirika.
nĩ anjukĩte ona ndĩ mũrakaru mũno.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio.
Nĩguo mehia nĩ marekĩkire.
Makosa ilifanyika. Sasa na wewe ukafanya makosa ingine yenye haikuwa yako ukakasirika.
Rĩu nawe ũgĩka ihĩtia rĩtarĩ rĩaku rĩa kũrakara.
Wewe uko na shida.
We ndũrarĩ na thĩna, we ndũrarĩ na thĩna.
Ah, you have no problem. Mwenye shida ni John.
Mũndũ ũrĩa ũrarĩ na thĩna nĩ John,
Kwa sababu je, John alisengenya wewe.
nĩ tondũ John nĩ aragũcukire.
Sasa wewe ukachukia John.
Rĩu we ũramũmena John.
Sasa wewe na John mko tofauti gani?
Rĩu we na Johana rĩ mwĩna ngũrani ĩrĩkũ?
Amen.
Amen.
You should not pay evil for evil.
Haufai kulipa uovu kwa uovu.
You are supposed to overcome evil with good.
Unafaa kushinda uovu kwa wema.
Go tell John, yes, I heard what you said about me.
Na mwambie John, John, najua yale ambayo ulinena kunihusu,
But brother, I forgive you. There's no problem. I forgive you.
lakini we ndugu, nimekusamehea, hakuna shida.
Amen.
Amen.
Na usiseme nimekusamehea tu. Sema nimekusamehea.
Na ndũkauge nĩ ndakuohera tu, we mwĩre oma atĩ nĩ wamuohera.
Unajua ukisema nimekusamehea tu bado kuna kitu imebaki mahali.
Auga nimekusamehea, yani kuna kadoa fulani kamebaki.
Amen.
Amen.
Lakini ukisema nimekusamehea,
No uga nĩ ndakuohera,
hata mwenye kusamehewa anafeel kweli nimesamehewa.
ona ũrĩa woherwo nĩaiguaga nĩma nĩoherwo.
Lakini akikwambia nimekusamehea tu, unajua amesurutishwa mahali ama amelazimika.
No waigua uga atĩ nĩ ndakuohera tu, nĩ ta gũtindĩkĩrĩrio atindĩkĩrĩrio gũkuohera.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
We can live this holy life, brethren.
Tunaweza ishi maisha haya matakatifu wapendwa.
We just need to take it in our heart that we have to do what is right.
Tunafaa kuichukua ndani ya mioyo yetu ya kwamba tufanye kilicho sawa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We can give life to the world.
Tunaweza peana uzima kwa ulimwengu.
People can admire our life.
Watu wanaweza tamani maisha yetu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Because we are the sons of God.
Kwa maana sisi ni watoto wa Mungu.
Ephesians chapter 3 verse 19.
Waefeso sura ya 3 aya ya 19. Sura ya 3 aya ya 19.
Let's start from verse 17.
Tuanze ya 17.
That Christ might dwell in your hearts by faith, that you being rooted and grounded in love.
17 yasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa amani, kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Praise the Lord.
Amen.
Verse 18, may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina.
Hello.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
We have to get it
Lazima tupate
in all dimensions.
katika njia zote,
Urefu, kina,
uraihu, ukuhi, ona tungu.
upana. When somebody looks at you,
Mundu akuona anamuona Mungu, anamuona Kristo.
he sees God. He sees Christ. There is no doubt about it.
Hakuna shaka kuhusu hilo.
When Peter tried to deny Jesus,
Petero alipojaribu kumkana Yesu,
the damsel told him, even your tongue alone, hata ulimi peke yake inakusaliti.
hata ulimi peke yake no uku nĩũragũcuka, nĩũrakumbũra we.
Nĩũragũcuka. Nĩũrakumbũra we.
Amen.
Amen.
Unaishi maisha mpaka kiwango saa zingine ukikosea walimwengu wakiona na kusema Lilian, imekuwa aje? Hata wao wanaamini wewe ni mtakatifu.
Ũgaikara mũtũrĩre na thĩ ĩkamaka ĩkauga ĩgakumbũra ĩkauga we Lilian nĩma we wĩ mũthingu.
Nĩkĩ kĩũru?
Nĩkĩ kĩũru?
Kwa sababu hawakutarajia utafanya hiyo.
Kwa sababu hawakuwa wanatarajia. Oh, ni oh, wacha nirudie.
Wahĩtia.
Yaani wewe ukikosea mpaka ulimwengu unashangaa wewe ni nini mbaya na wewe, Imekuwaje, shida ni nini?
Imekuwaje?
Kwa sababu wanajua wewe ni mtu mtakatifu.
Hata wanajua you can never break the Sabbath.
Ona nĩ moĩ nĩ ũthiaga kanitha. We ndũngiuna thabatũ.
Sasa wakupate kwa shamba.
Rĩu magũkore mũgũnda mũthenya wa thabatũ.
Ni nini mbaya?
Makinya makoria kaĩ ũmũthĩ karĩ kĩ nĩ kĩ kĩũru.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ama unaongea maongeo ingine watu wanashindwa. Ai.
Kana ũkaria mĩario ĩngĩ nginya andũ makarigwo ĩ mũndũ ũyũ ĩ.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wewe umeingia ndani ya uungu kiasi ya kwamba hata watu hata kama wajaamini wanaona kwamba kama kuna Mungu basi hapa ndio Mungu yuko.
Nĩ tondũ ũingĩrĩte thĩinĩ wa ũngai nginya andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ maraumbũra atĩ onokorwo no twĩtĩkie nĩ tũramenya we nĩwe wĩna Ngai ũrĩa wa ma.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
It was unbecoming
Ilikuwa haifai
for Peter to deny Jesus,
Petero kumkana Yesu,
even unto the believers, the unbelievers.
Kumkana Yesu hata kwa wale wasioamini.
Amen.
Amen.
Hawakuamini ati Petro anaweza mkana Yesu.
Matietĩkirie atĩ Jesu, atĩ Petero no amũkane Jesu.
Wanaambia hata ukikana
Akauga ona wamũrega We wĩ mũrutwo wake.
wewe ni mwanafunzi wake. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Have you lived to that extent?
Je, umeishi kufikia kiwango hicho
That when even people can testify
ya kwamba watu wanaweza kushuhudia Ya kwamba wewe ni muumini?
that you are a believer. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Somebody came to my place of work and he needed my assistance.
Mtu alikuja kazini mwangu akahitaji msaada wangu,
And I delayed a little bit because I was not there.
nikakawia kidogo kwa sababu sikuwepo.
Amen.
Amen.
Then he asked whoever was serving him,
Akamuuliza yule ambaye alikuwa akimhudumia, ulisema anakuja?
"You say he's coming." Amen.
Amen.
And he was asked,
Akaulizwa,
"You said he called you.
ulisema alikupigia simu, alikuambia nini?
What did he tell you?" "He told me that he is coming."
Aliniambia anakuja.
Ambiwa basi huyo huwa hadanganyi, ngojea anakuja.
Akaambiwa ni sawa, ucio ndahenanagia auga ni aroka, ni aroka.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We get transformed.
Tunageuzwa,
We become godly.
tunafanyika waungu,
That our yes is yes.
ya kwamba ndio yetu ni ndio kweli kweli, na la yetu ni la kabisa.
And our no is no. Amen.
Amen.
I like the answers Shadrach, Meshach, and Abednego gave to the king.
Ninapenda lile jibu ambalo Shadrach, Meshach na Abednego walimpatia mfalme.
They told him, "Be it known unto you,
Walimwambia, na ijulikane kwako,
whether God helps us or not,
Mungu atusaidie ama akose kutusaidia,
we are not going to bow down."
sisi hatuwezi shujudia hiyo miungu yako.
Unajua tunapendeleaga sana ile lazima Mungu atakuwa pamoja na sisi.
Nĩtwendaga harĩa atĩ no nginya Ngai akorwo hamwe na ithuĩ.
Naambia, kama si Mungu
Tukauga ongorwo ti Ngai ndingĩakuohera.
singekusamehe. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Hata Mungu anajua wewe ndio umenikosea kwanza.
Ona Ngai nĩoĩ we nĩwe ũhĩtĩirie mbere.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Our brother was telling us in the morning
Mũndũ nĩegũtwĩraga rũcinĩ atĩ Jesũ ndekire wĩhia, ndehirie,
that Jesus did not sin. And somebody had to die
no mũndũ nĩagĩrĩire gũkua nĩguo ithuĩ tũhonokio kumana na wĩhia witũ.
for us to be saved from our sins. And Jesus gave his life.
Na Jesũ nĩaheanire mũtũrĩre wake,
Alitupenda kabla.
nĩatwendire mbere.
I want to get you to get this.
Amen.
Jesus loved you before
Jesũ nĩakwendire mbere,
you knew what even sin is.
mbere ya kũmenya wĩhia nĩ kĩ,
Even before you repented, Jesus forgave you.
ona ũtanerira, Jesũ nĩakuoheire,
He laid down his life for you.
nĩaitire mũtũrĩre wake thĩ nĩ ũndũ waku.
Unaona mtu amebeba kitu amesema hajaniomba msamaha.
Ũgakora mũndũ ekuĩte kĩũndũ akauga ndahoete mũhera, rĩu ũreterera atĩa ndĩmuohere?
Sasa unatarajia aje ukimsamehe?
Ndaũkĩte kũnjĩra sorry.
If you want peace in your heart,
Wenda thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku,
forgive even before you are asked to forgive.
sameheana kabla uambiwe usamehe.
Hello. No wonder when Jesus was telling the disciples how to pray.
Hello. Na haijalishi
Hiyo ndio sababu hata Yesu
kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa Jesũ kwĩra arutwo ake mahoe,
wakati alipofunza jinsi ya kuomba
amonia ũrĩa magĩrĩire kũhoya.
aliwaambia kwamba waombe, waambie Mungu utusamehee jinsi tunavyowasamehea wanaotukosea.
Amerire ũtuohere ũrĩa na ithuĩ twagĩrĩire kuohera arĩa matwĩhĩirie.
Forgiving is constant kwa maisha ya Ukristo.
Kusamehea ni maisha ya kuendelea ya Mkristo.
There is no option.
Hakuna chaguo lingine hapo.
Amen.
Amen.
You can't choose to forgive or not.
Hawezi chagua kusamehe ama ukose.
You have to forgive.
Lazima usamehe.
You have to overcome evil with good.
Lazima ushinde uovu kwa mema.
Hello.
Hello.
Amen.
Amen.
You have to overcome evil with good.
Lazima ushinde uovu kwa wema.
When Jesus said, "Forgive them, Father, for they do not know what they are doing."
Yesu aliposema wasamehe Baba kwa maana hawajui yale watendayo.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
He extended the love of God.
Alizidisha upendo wa Mungu
Even when he was hated.
hata alipochukiwa.
Even Stephen told God,
Stephen pia alimwambia Mungu,
"Forgive them, for they do not know what they are doing."
wasamehe kwa maana hawajui watendalo,
Because the love of God was in him.
kwa maana upendo wa Mungu ulikuwa ndani yake.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
You are that link.
Wewe ndiwe
Sio Link tutasema ni nini ama daraja.
Wewe ndiwe daraja.
Amen.
Amen.
Ya kutoka katika uovu kuingia katika Ukristo.
Wewe ndiwe daraja kutoka katika Ukristo, katika uovu kuingia katika Ukristo.
Sasa ukiondoa daraja Ukristo utakuwa wapi?
Rĩu weheria ndaraca rĩ, Ukristo ũgũkorwo kũ?
Amen.
Ũkuoneka atĩa?
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Unavumilia yale ambayo hayawezi kuvumiliwa.
Ũgakirĩrĩria marĩa matangĩhotekeka gũkirĩrĩrio.
Unawapenda wale wasiopendeka.
Ũkenda arĩa matangĩendeka.
Unahurumia wale ambao hawapaswi kuhurumiwa.
Ũkaiguĩra tha arĩa matagĩrĩire kũiguĩrwo tha.
When Jesus was in this world,
Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, amina, alipokuwa akienenda
amen, and he was moving around, he found Peter and Andrew,
akampata Petero na Andrea, watu ambao hawakuwa na chochote,
worthless men, people who had no position in the society.
watu ambao hawakuwa na masehemu katika jamii.
Nobody thought they were worthy of anything.
Hakuna mtu alifikiria kwamba hawa watu ni kitu, lakini Yesu akawaambia nifuate.
But Jesus told them, follow me. Amen. He went in the marketplace.
Amina. Akaenenda pale sokoni, akapatana na Mathayo pale.
He found Matthew there, collecting taxes from the people.
Mathayo ni mtu ambaye alikuwa anachukua ushuru kutokana na watu, na Yesu akamwambia wewe nifuate.
And Jesus told him, follow me. Amen. He went there and found Zacchaeus, somebody who had robbed people of their money.
Amina. Akaenda pale akampata Zacchaeus, mtu ambaye alikuwa ameibia watu pesa zao, akamwambia nifuate,
And he told him, follow me. Today I'm going to have lunch at your home.
leo nitakuwa na chakula cha mcha katika nyumba yako.
Wacha leo siku moja mhubiri aende pale aambie kahaba, follow me, leo nakula kwako.
Akĩmũthĩ mũhunjia thiĩ mũmaraya harĩa ũmũthĩ buata ndĩrathiĩ kũrĩa ranji gwaku.
Eh? Hata conscience yake mwenyewe inaweza kataa. Wacha yako.
Ona thamiri yake tu no ĩrege tige ĩyo yaku.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
One time, I have never taught this to anyone.
Wakati mmoja, mimi hii sijawahi mwambia mtu.
Amen.
Amen.
I went around town
Nikaenenda kule mjini,
and I found a girl
nikapatana na msichana
who was in this ministry before.
aliyekuwa katika huduma hii hapo awali.
I had lived with her in my home.
Nikamkaribisha katika nyumba yangu.
I had lived with her.
Nilikuwa nimeishi na yeye katika nyumba yangu.
So I knew her very well.
Nilimfahamu vizuri sana.
So when I found her in the market,
Nilipompata kule katika soko,
I greeted her because I had not seen her for quite some time.
nikamsalimia kwa maana sikuwa nimemwona kwa kipindi fulani.
Amen.
Amen.
Then I asked her, what are you doing here?
Kisha nikamuuliza, wewe unafanya nini hapa?
She told me, you're asking me what I'm doing. I'm in the market.
Akaniuliza, wewe unaniuliza ninafanya nini hapa na niko sokoni?
That's when my eyes were opened.
Ndipo sasa hapo ndipo macho yangu yalifunguliwa.
Nikashindwa, huyu ni tofauti.
Nikashindwa, hey, huyu ni mtu tofauti.
Sio yule ambaye nilikuwa ninajua.
Ti ũrĩa ndamenyete.
The way she was dressed, she was actually in the market.
Jinsi alivyokuwa amevalia, alikuwa sokoni kabisa, hiyo kweli kweli.
When I went home, because I was shocked, and I told Sister Mary what happened.
Niliporudi nyumbani, kwa maana nilistuka, na nikamwambia dada Mary kile kilifanyika.
Niambia, shida yako wewe unaenda ukisalimia salimia tu kila mtu.
Akĩnjĩra, we thĩna waku nĩ atĩ ũthiaga ũkĩgeithagio mũndũ wothe wakorana nake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
We are human, but God helps us to overcome.
Sisi ni binadamu, lakini Mungu anatusaidia kushinda.
Amen.
Amen.
Sometimes it is very difficult,
Wakati mwingine ni vigumu sana,
but God can make you to do it.
lakini Mungu anaweza fanya utimize.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
One time,
Wakati mmoja, amina,
amen, I was visiting the brethren at least every Sunday.
nilikuwa nawatembelea wapendwa karibu kila Jumapili.
I said, this Sunday I will visit this brother in his home.
Leo Jumapili nitamtembelea huyu, pia Jumapili nyingine natembelea huyo mwingine.
Another day I visit a sister. So one sister was avoiding me.
Dada moja alikuwa akijiepusha nami
Every time I say I will visit her,
kila wakati nikisema namtembelea atakuwa na jambo la kufanya, kwa hivyo hatakuwa nyumbani.
she will have something to do. So she will not be at home. Then I asked another sister who was very close to her,
Nikauliza dada mwingine ambaye alikuwa rafiki yake, nini kinaendelea?
what is happening? She told me, huyu dada anakuchukua kwamba wewe ni wa klasi ya juu.
Akaniambia, mwari ũyũ arakuoya we wĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno,
Sasa anashindwa atakukaribisha aje kwake.
rĩu akarigwo egũkũnyita ũgeni atĩa gwake.
Amen.
Amen.
I said, okay.
Yuga okay.
I told you I'm a preacher who make things happen.
Na ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũhunjia ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke.
If you are sad, I will not pembeleza you at it. Unahuzunika kwa nini? No, I'll give you the word of God until you're happy.
We wĩna kĩeha ndigũka gũgũthaitha thaitha hau, nĩngũka gũkũhe kiugo kĩa Ngai nginya ũgĩe na gĩkeno.
Because it is the word of God that gives us joy.
Nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũtuaga tũkorwo na gĩkeno.
So I decided I will visit her without telling her.
Nikajiambia kwamba nitamtembelea pasipo kumwambia.
So I went to her place.
Nikaenda na mahali pake.
And you know, sisters, how they do what they do when they have a visitor.
Na unajua dada vile wanafanya wakiwa na mgeni.
Ya kwanza unatafutiwa kitu ya kukula haraka haraka.
Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetherwo kĩrũma.
So she told me that I gets you something.
Akasema wacha nikutafutie kitu.
Kamuuliza, unaweza kuwa uko na katurungi itaenda maziwa.
Ngĩmũria we no ũkorwo na gaturungi gatarĩ na iria.
I like it.
Naipenda hivyo.
Amen.
Amen.
Hata mkate usisumbuke. Kama uko na ugali ile ilikuwa lala, ile kwanza hiyo ndio ile tamu.
Ona ndũkegie na mũgate wĩna gakima karĩa karatigarĩte.
Amen.
Nĩko kena cama.
Coincidentally, it happened, these things were there.
Na kwa bahati yao hii vitu vilikuwemo.
Then later on, she testified and said, ningekosa baraka za mhubiri kwa sababu ya kumweka klasi nyingine.
Baadaye akashuhudia na kusema ndingĩagire irathimo cia mũhunjia nĩ kũmũiga kĩrathi kĩngĩ.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Brethren, we can live a godly life without struggling.
Wapendwa, tunaweza ishi maisha ya uungu pasipo kung'ang'ana.
If only we can accept
Ikiwa tu tunaweza kubali
that the word of God is our light.
ya kwamba neno la Mungu ni maisha yetu,
Ni nuru yetu.
ni nuru yetu.
Amen.
Amen.
That the word of God is going to guide us in our lives.
Ya kwamba neno la Mungu litatuelekeza katika maisha yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Praise the Lord. We are there in Ephesians 3:19 again.
Sifuni Bwana. Turudi pale kwa Efeso 3:19.
And to know the love of Christ, which passeth knowledge, and he might be filled with all the fullness of God.
Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Live as Jesus lived.
Uishi jinsi Yesu alivyoishi,
You get the fullness.
unapata utimilifu.
Hello?
Hello.
The life of salvation is not a drama as the religious people want to make it to appear.
Maisha ya wokovu si mchezo wa kuigiza kama vile wa udini wanafanya iwe.
You are the same you,
Wewe ni yule yule, lakini ukiwa na Mungu ndani yako.
but with God in you. You are the same you at your home.
Wewe ni yule yule uliye kule nyumbani.
You are the same you in the marketplace.
Wewe ni yule yule kule sokoni.
You are the same you in your place of work.
Wewe ni yule yule katika mahali pako kazini.
You are the same you in school,
Wewe ni yule yule kule shuleni, lakini ukiwa na Mungu ndani yako.
but with God in you. There is no drama about this.
Hapo hakuna michezo ya kuigiza.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amina.
You just need to live an upright life.
Unafaa kuishi maisha yaliyonyooka.
You just need to live a righteous person.
Unafaa kuishi tu mtu mwenye haki.
Amen.
Amina.
And now you are living in the fullness of God.
Na sasa unaishi katika utimilifu wa Mungu.
Learn to apply
Ujifunze kutumia
the principles of salvation
zile kanuni za wokovu katika maisha yako ya kila siku, na iko hivyo.
in your day-to-day life. And it is done. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
So that we might enter into the fullness of God.
Ili tuingie katika utimilifu wa Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
In the book of Colossians chapter 3 verse 17.
Kitabu cha Wakolosai 3:17.
Colossians
Wakolosai
3:17.
3:17.
And whatsoever you do in word or deed,
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
do all in the name of the Lord Jesus,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
giving thanks to God and the Father by him.
mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
What do you do?
Yale unayofanya
Indeed,
Kwa matendo na kwa neno.
and word. Hello.
Halo.
Do it in the name of Jesus.
Ufanye kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
These things are possible.
Mambo haya yanawezekana.
We can live a holy life.
Tunaweza kuishi maisha matakatifu.
We can live a godly life.
Tunaweza ishi maisha ya uungu.
We can give life to the world.
Tunaweza peana uzima kwa ulimwengu.
Because we have been chosen of God.
Kwa maana tumechaguliwa na Mungu.
If only we live according
Ikiwa tu tutaishi kulingana
what God has planned for us in our lives.
kile Mungu ametupangia katika maisha yetu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
I don't know when I stopped lying.
Sijui lini niliacha kudanganya.
Unajua nilikuja kwa gospel kama nimetoka kwa dini.
Ndaumire ndaingĩrire ũhoro nyumĩte kũrĩa ndini-inĩ.
Where we will go every Saturday to repent.
Kũrĩa tũrĩthiaga o Jumamothi gũthiĩ kwĩrira.
Even the preacher, even the priest believed.
Ona mũthĩnjĩri Ngai nĩetĩkĩtie
Ati tutakosa, tutamesa with the whole of the week.
atĩ nĩtũgũthiĩ kwagana wiki yothe.
Sasa kila Saturday lazima tuende kutubu.
No o Jumamothi no nginya tũthiĩ kũrĩa tũkerire.
Amen.
Amen.
Hallelujah. But when I believed the truth,
Hallelujah. No rĩrĩa ndetĩkirie ũhoro wa ma, ndiũĩ rĩrĩa ndatigire maũndũ macio.
I don't know when it stopped. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
You will not know when it will stop.
Hautajua lini utakapoacha
That hatred,
hiyo chuki, kule kudanganya,
that lie, that stealing,
kuiba kule,
that sinful life, you will not know when it will stop.
maisha hayo ya dhambi, hautajua itaisha lini.
If you will do everything and every word in the name of Jesus.
Ikiwa ukitenda yote na neno lote katika jina la Yesu.
What do we mean by in the name of Jesus?
Tunamaanisha nini katika jina la Yesu?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
What do we mean when we say in the name of Jesus?
Tunamaanisha nini tukisema katika jina la Yesu?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
What do you mean?
Tunamaanisha nini?
Hello.
Hello.
Jesus is the Word of God.
Yesu ni neno la Mungu.
And this Word of God became flesh.
Na neno hili la Mungu lilifanyika mwili.
If the same Word of God enter into your heart,
Neno hilo la Mungu likiingia katika moyo wako, unaliamini, litafanyika mwili
you believe in it, it will become flesh. And you will start living that Word of God.
na utaanza kuishi hilo neno la Mungu.
Hello?
Amen.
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 It is the power.
Ni njia
It is the power of God.
o ni nguvu za Mungu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
If that power of God is in you,
Kama hiyo nguvu ya Mungu iko ndani yako,
any other thing that is ungodly stops there.
kingine chochote ambacho si cha Mungu kinasimamia hapo.
Hello?
Halo?
Then you start wondering,
Basi unaanza kushangaa, iliacha lini?
when did it stop? Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
So we ought to do everything,
Kwa hivyo tunafaa tufanye yote, iwe ni kwa neno ama matendo, kwa jina la Yesu Kristo.
whether in word or deed, in the name of Jesus. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
So brethren, we ought to be very careful
Kwa hivyo wapendwa, tunafaa kuwa waangalifu sana
in our words and in our deeds.
katika maneno yetu na katika vinywa vyetu.
Amen.
Amen.
Hautasema kwamba ulikosea alafu uanze kusema ilikuwa ni bahati mbaya.
Ndukauga ndamũhĩtĩirie ũcoke wanjie kuuga yarĩ bahati, yarĩ mũtino.
Unajua nilikuwa nimekasirika.
No nĩ kũrakara ndarakarĩte.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua sikujua.
No nĩ kũmenya itamenyire.
Amen.
Amen.
If Christ lives in you
Kristo aikara thĩinĩ waku
and the power of the Spirit is in you,
na hinya wa Roho ũkorwo thĩinĩ waku,
you will not do things and start regretting.
hautafanya mambo kisha uanze kujuta,
Because the Spirit of the Lord will lead you.
kwa maana Roho wa Mungu atakuongoza,
He will lead you to do the will of God.
atakuongoza kutenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
If only you will allow Him
Ikiwa tu utamruhusu atawale katika maisha yako.
to rule in your heart.
Katika moyo wako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen, amen.
So it is given unto us because we are the sons of God, that we live a holy life,
Kwa hivyo imepeanwa kwetu, kwa maana sisi ni wana wa Mungu, ya kwamba tuishi maisha ya matakatifu,
that we are going to give the world life.
ya kwamba tutapatia ulimwengu uzima.
Amen.
Amen.
By the life that we live.
Kupitia maisha tunayoishi.
Amen.
Amen.
Some years ago,
Miaka ambayo imepita,
someone challenged me.
kuna mtu ambaye alinichangamoto.
Amen.
Amen.
He told me, you are the people who said that people should not go to hospital.
Akaniambia, nyinyi ni watu ambao mnasema watu wasiende hospitalini.
I told him, I don't remember saying that.
Nikamwambia mimi sikumbuki ukisema hivyo.
Nikisema, what I have said is that Jesus heals.
Nikisema hivyo. Kwa nini nimesema? Ni kwamba Yesu anaponya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then I asked him, if you are healed,
Nikamuuliza, kama wewe umeponywa utaenda hospitalini?
will you go to hospital? Amen.
Amen.
He said, no, I will not go.
Akasema hapana, sitaenda.
So I told him, if you follow me, you'll not go to hospital.
Sasa nikamwambia ukinifuata hautaenda hospitalini.
Amen.
Amen.
Hallelujah. We have to live that life
Hallelujah. Tunafaa kuishi maisha hayo ya Yesu Kristo.
of Jesus Christ. Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah. The book of 2 Timothy, as I finish.
Hallelujah. Kitabu cha Timotheo wa pili nikimalizia.
2 Timothy
Timotheo wa pili aya pili, sura ya pili aya 20.
chapter 2, verse 20. But in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some of honor and some to dishonor.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Listen to this.
Sikiza haya.
If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor and sanctified, and meet for the master's use, and prepared unto every good work.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Some people feel unworthy.
Kuna watu ambao wanahisi ya kwamba hawafai,
They feel that they don't match anything.
wanahisi ya kwamba wao hawafai kwa lolote.
But I want to tell you today
Lakini nataka nikwambie leo,
that every vessel in the house of the Lord,
kila chombo katika nyumba ya Bwana
if only it purgeth itself,
ikiwa itajitakasa,
the Lord will prepare it for good use.
Bwana ataiandaa kwa kazi nzuri.
So you are not worthless in the house of God.
Kwa hivyo wewe haukosi kufaa katika nyumba ya Mungu.
Hello.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And you have a duty
Na una jukumu katika nyumba ya Bwana.
in the house of the Lord. Whether you are made of clay also or wood,
Wewe umetengenezwa kwa udongo ama kwa mbao,
you have something to do in the house of the Lord.
una jambo la kufanya katika nyumba ya Bwana.
Hello.
Hello?
You must do something
Lazima ufanye jambo katika nyumba ya Bwana,
in the house of the Lord. Because God did not choose you without a purpose.
kwa maana Mungu hakukuchagua pasipo kusudi.
Jesus said the kingdom of God is like a ruler who had to go into a far country.
Biblia inasema mfalme wa Mungu ni kama mtawala ambaye alikuwa anaenda katika nchi ya mbali,
And he called his people and he gave talents to them.
akawaita watu wake, akawapatia karama.
Each and every one of them.
Kila mmoja wao akapewa talanta.
To whom much was given,
Kwa yule nyingi zilipeanwa,
kwa yule ambaye alipewa mingi, ilihitajika mingi kutoka kwake.
ũrĩa waheirwo iria nyingĩ, nyingĩ nĩ ciabataranaga kuma kũrĩ we.
Yule ambaye alipewa kidogo, ilihitajika kidogo kutoka kwake.
Ũrĩa waheirwo tũnini, tũnini nĩ twabataranaga kuma kũrĩ we.
Hello.
Amen.
Usione mwingine ameinuliwa sana uone lazima hata wewe ufae kuwa hapo.
Ndũkone ũngĩ ambararĩtio igũrũ mũno ũkona ta ũtagĩrĩire gũkinya hau,
Ati kwa sababu haujafikia hapo kwamba wewe hufai.
atĩ tondũ we ndũkinyĩte hau we ndwagĩrĩire.
Hiyo kidogo Kama ni kidogo, ni ya muhimu sana.
Kĩu kĩnini ũrakiona nĩ gĩa bata mũno. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Who knows Jephthah?
No wĩ Jefitha?
Hello.
Amen.
You know, there's one thing I believe,
No he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie,
that we all read the Bible.
Atĩ ithuothe nĩ tũthomaga Bibilia.
So if I say you know what I'm talking about.
Koguo ndamũgweta ũkamenya ndĩraria ũndũ ũkoniĩ kĩ.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kiangalia sana.
Warora mũno.
Nikiangalia sana.
Oh, ndarora mũno.
Amen.
Amen.
Naona labda Brother Joseph ataweza elewa ni nini nazungumzia.
Ndona mũrũ Joseph no akorwo akĩmenya ũrĩa ndĩraria.
Amen.
Amen.
But Jephthah
No Jefitha
was a bastard.
Arĩ ndarĩ na mũtumia.
Hakuwa na baba.
Oh, ndarĩ na ithe. Sorry.
Alikuwa kijana ya msichana wa hiyo boma.
Oh, arĩ mwanake wa mũirĩtu wa mũciĩ ũcio.
He was despised
Nake nĩ ahũthĩtio mũno
because he had no father.
nĩ tondũ ndarĩ na ithe.
But it came a time
No nĩ hakinyire ihinda
that he was the one who was going to lead them.
atĩ we nĩwe warĩ ũmatongorie.
Amen.
Amen.
You might think that you are not worth,
Unaweza fikiria kwamba we haufai,
not knowing that by you
usipojua ya kwamba kupitia kwako Mungu atatukuzwa.
God will be glorified. You might feel
Unaweza hisi
you are not being recognized.
wewe hautambuliwi.
Hello?
Halo?
Maybe
Labda
in the whole of this time you have been here,
wakati huo wote umekuwa hapa,
the preachers never mentioned your name aloud.
mhubiri hajawahi taja jina lako kwa sauti, na unahisi kama haujatambuliwa.
And you feel like you are not recognized. Let that not make you not to serve the Lord.
Na hilo lisikufanye ukose kumtumikia Mungu.
God has a purpose with you.
Mungu ana kusudi na wewe.
You might have fallen many times.
Labda umekuwa umeanguka mara mingi.
Hello?
Halo?
Many years ago,
Miaka mingi ambayo imepita,
in that place of Tala,
katika kule Tala,
there was a certain woman of religion
kuliinuka mwanamke fulani wa dini
with a lot of powers.
akiwa na nguvu nyingi.
He will call witches from their home,
Angewaita wachawi kutoka kwa manyumba zao,
and they will go to our place
na wangeenda mahali pake na uchawi wake.
with their witchcraft. And if she called you and you did not turn up,
Na kama alikuita ukakosa kwenda,
she will send fire to you,
anakutumia moto
and you'll be burnt.
na utachomwa.
You'll feel a lot of fire burning you.
Utahisi moto mwingi ukikuchoma.
Amen.
Amen.
Until you took that witchcraft to her.
Hadi upeleke uchawi ule kwake.
So a certain brother in the church
Ndugu mmoja kanisani
told us one time,
akatufunza siku moja, au agĩtwĩra mũthenya ũmwe,
akatuambia wakati mmoja, it seems that woman has power
inaonekana yule mwanamke ako na nguvu kuliko Mungu wetu.
than our God. We didn't know.
Hatukujua.
The next Sabbath did not come.
Sabato iliyofuata hakuja.
So I knew he must have gone there.
Nikajua lazima alikuwa ameenda kule.
Coincidentally,
Kwa bahati,
the same Sabbath he did not come.
hiyo sabato ambayo alikosa kuja,
Prophet Charles came to town.
ndugu Charles akakuja kule Tala.
Then he asked us, where is so and so?
Akatuuliza, na fulani wa fulani yako wapi?
Nobody knew where he was.
Hakuna aliyejua kwenye alikuwa ameenda.
So I told Brother Charles, I perceived he might have gone there
Nikamwambia ndugu Charles, ninahisi lazima ameenda kule
after what he was speaking about.
baada ya kile ambacho alikuwa akisema.
So Brother Charles told me,
Ndugu Charles akaniambia, akirudi
when he comes back, tell him if you want a miracle,
mwambie kama anataka muujiza,
God will do it to him.
Mungu atamtendea.
But let him pray so much
Lakini wacha aombe sana
that God will not do a miracle that will kill him.
ya kwamba Mungu hatafanya muujiza ambao utamuua.
Sisi tulijua Kulingana na utoto wetu wakati huo.
Ithuĩ tuoĩ Kulingana na wana witũ hingo ĩyo.
Amekataliwa.
Nĩaregetwo.
So when he came back, we told him, you and us iliisha.
Rĩrĩa okire, tukamwambia, we na ithuĩ hatirĩ ngwatanĩro.
The brother told us, I'm going nowhere.
Mũrũ agĩtwĩra gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ.
Hata mfanye nini?
Ona mwĩke atĩa, gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ.
Siendi. Siendi mahali. Mimi ni wa hapa.
Niĩ ndĩ wa gũkũ, mwende kana mũrege.
Mpende msipende. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We thought because he went there, that his heart was there.
Tũgĩciria nĩ tondũ nĩ athire kũrĩa, atĩ ngoro yake yarĩ kũrĩa, kumbe thĩinĩ wake
Kumbe ndani yake alikuwa ameamua hawezi wacha Mungu.
nĩ amũrĩte atĩ ndangĩtigana na Ngai.
So we tried to chase him
Kwa hivyo koguo tũkĩgeria kũmũingata,
physically.
tũkũmuoya igũrũ igũrũ tũmũingate,
Aya, haikuwa mchezo ile ya mwili.
kũmuoya kĩmwĩrĩ.
Tunafunga mlango wingi,
Ĩĩ, tukahinga mũrango tũkamwĩra we gũkũ ndũraingĩra.
anakaa hapo chini ya mlango anasema siendi.
Agaikara hau mũrango-inĩ akauga niĩ ndirathiĩ handũ.
Amen.
Amen.
Serving God is a resolve you do in your heart.
Kumtumikia Mungu ni uamuzi unafanya katika moyo wako,
And other people should not make you,
na watu wengine wote hawafai kukufanya wawe wanakukwaza
whether by offending you or neglecting you
ama wanakuachilia tu ama kukupuuza.
or despising you. Amen. To become ungodly.
Amen. Ufanyike wa kutokuwa na uungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You must have a resolve in you.
Hallelujah. Lazima ukuwe na uamuzi ndani yako,
Whether it is done or not,
ifanyike ama isifanyike, mimi nitampenda Mungu milele.
I will forever love God. Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Isifike kiwango uambie ndugu, wewe na huyo Mungu wako siwataki.
Atigakinye handu wire mũrũ we na Ngai ũcio waku tũtirakwenda.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is with or without.
Na akorwo kana age.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Must serve the Lord.
Lazima tumtumikie Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. Because we know him to be our Father.
Hallelujah. Kwa maana tunamjua kama baba yetu.
Amen.
Amen.
I am a vessel in the house of the Lord.
Mimi ni chombo katika nyumba ya Bwana.
I will serve the Lord the way God is going to lead me.
Nitamtumikia Mungu jinsi atakavyonielekeza.
Whether you recognize it or not.
Uitambue ama ukose,
Mutambue ama mkose kutambua.
mutambure kana mwage,
Mimi nitamtumikia Mungu jinsi ameniita.
niĩ ngũmũtungatĩra Ngai ũrĩa anjĩtĩte.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And every one of us has been given a talent.
Na o ũmwe witũ nĩ ahetwo kĩheo kuma ũrĩa mũnini mpaka yule mkuu.
From the least to the greatest. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajionanga kana kwamba hauna.
Nĩwĩonaga nĩ tũtarĩ.
And this is a challenge to our young ones.
Hii ni changamoto kwa wale wadogo, hata kwa vijana.
Even to the youth. Amen.
Amen.
God has called you
Mungu amekuita,
not to follow your parents,
si umfuate mzazi wako, lakini umwamini yeye.
but to believe in him. Hello.
Halo.
God has called you
Mungu amekuita
not to follow your parents, but to believe in him.
si ufuate mzazi, lakini umwamini yeye.
And you parents, God has given you these children.
Na nyinyi wazazi, Mungu amewapa watoto hawa,
Teach them his statutes and commandments.
wafunze amri zake na sheria zake.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo lazima sisi wote tuwajibike
Koguo ithuothe no nginya tũgĩe na ũigĩrĩrĩki
katika kumtumikia Bwana.
harĩ kũmũtungatĩra Ngai.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I know, hallelujah, that God is faithful.
Na nĩ njũĩ, amen, ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
And to them that do good, he shall reward us.
Kwa wale wanaotenda mema atatuthawabu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And to all our worries and troubles and cares.
Pardon?
And to all our troubles.
Oh, na kuondoa tabu zetu and Tabu zetu na masumbufu yetu yote na shaka zetu zote.
Na katika shida zetu zote. na shaka zetu zote, Mungu ako na suluhisho.
Ngai ena kihonia
Na wakati ninaposema hivyo,
na ngiuga ũguo.
amen, Usiwache mawazo yako ikupeleke katika mambo ya ulimwengu
Amen. Ndũkareke meciria maku magũtware thĩinĩ wa maũndũ ma thĩ kana maũndũ ma kawaida.
ama ya kawaida. Nataka nia yako ibaki katika roho wa Mungu.
Ndĩrenda meciria maku ĩtigare thĩinĩ wa Ngai.
Ninaposema shaka,
Ndauga mĩtangĩko,
simaanishi wewe kukosa pesa,
niĩ ndirauga we kwaga mbia,
simaanishi wewe kukosa kazi, simaanishi wewe kukosa chakula.
niĩ ndiramaanisha we ũkĩaga wĩra, Ndirauga we ũkĩaga irio, ndĩrauga we wĩna maũndũ ũragerera
Ninamaanisha wewe uko na changamoto ambayo inakufanya usitimize mapenzi ya Mungu.
marĩa marakũgirĩrĩria wĩke wendi wa Ngai, Na maũndũ maya no makorwo ma kĩroho.
And this can be spiritual.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
If you are that kind of a person,
Ongorwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũcio,
when the preacher speak of anything,
mũhunjia aria ũndũ,
and then you see it in the physical,
alafu wewe unaiona katika hali ya kawaida,
you are conformed to the world.
Wewe umegeuzwa kuwa wa ulimwengu.
But if you are that kind of a person,
Lakini ikiwa wewe ni mtu yule, mhubiri akinena lolote
when the preacher speak of anything, and you think of the spiritual things,
na ufikiria mambo ya kiroho, Wewe ni wa kibingu.
then you are heavenly. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mhubiri akisema changamoto,
Kwa hivyo mũhunjia auga maũndũ marakugia,
unaona jinsi ambao umejaribu kuomba lakini unalemewa kiasi.
Ũkona nĩ rĩrĩa ũrageria kũhoya ũkaremererwo, We wa kĩroho.
Wewe ni wa kiroho. Lakini kama mhubiri akisema changamoto,
No mũhunjia auga mĩtangĩko,
unaanza kuona vile umeng'ang'ana na maisha ya kawaida.
Ũkona ũrĩa ũng'ang'anaga na mũtũrĩre wa kawaida kũgiĩkana naguo, We ndũrĩ wa kĩroho.
Then you are not spiritual. Amen.
Amen.
And for the many times you have come to church,
Na maita maingĩ marĩa ũkĩte kanitha-inĩ,
having been baptized,
ũrĩkĩtie gũbatithio,
na umewekelewa mikono, umejazwa na Roho Mtakatifu,
ũkaigĩrĩrwo moko, kũihũrio nĩ Roho Mũtheru,
mambo ya ulimwengu unastahili kuwa umeshayaondokea.
Maũndũ ma thĩ wagĩrĩire ũkorwo mehereire.
Amen.
Amen.
Kuna jambo ambalo niligundua.
Kwĩna ũndũ ndokire kũmenya.
Unaona wahubiri wa dini,
Ahunjia gũkũ ndini-inĩ, wathiĩ kwao mahoya,
ukienda kwa maombi, wanakuambianga umerogwa.
Makwĩraga wĩ mũroge.
When they talk of enemies, they don't mean the devil.
Maria ũhoro wa thũ, Matiaragia ũhoro wa mũcukani, Marongoragĩrĩria andũ anyu.
They mean your people. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wakati unapoomba kinyume na adui zako,
Na rĩrĩa ũrahoya ũhoyaga ngũrani na thũ ciaku, mũgarũ na thũ ciaku, wĩ wa ndini-inĩ.
ukiwa wa dini, ukiwa wa dini, Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are praying against your brother.
Ũrahoya mũgarũ na mũrũ wa thoguo
You are praying against your sister.
kana mwarĩ wa thoguo,
You are praying against your friends.
Kana ũrahoya mũgarũ na arata aku,
You are praying against your family.
Ũrahoya mũgarũ na bamĩrĩ yaku.
But for them that are of the Spirit, we know that you have got only one enemy.
No arĩa marĩ a thĩinĩ wa roho, Twĩ na thũ ĩmwe.
And when we pray against that enemy, we pray against the principalities of the air.
Na rĩrĩa tũrahoya mũgarũ na Tũhoyaga mũgarũ na maroho ma mahinya ma gũkũ thĩ ma rĩera-inĩ, Nĩ tondũ nĩ tũtoretie, nĩ tũtoretie mwĩrĩ, Na rĩu tũrĩ a kĩroho.
Because we have Because we have overcome. We have overcome the flesh. And now we are spiritual. Amen.
Amen.
But if by chance
No kũngĩhotekeka
you are still struggling with the flesh, the preacher is there for you.
no ũragiana na mwĩrĩ, Mũhunjia hau nĩ ũndũ waku, Ngai e hau nĩ ũndũ waku, Wewe utashinda.
God is there for you. You shall overcome. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
So, brethren, allow me to stop there.
Kwa hivyo wapendwa, Niruhusu nisimamie hapo
As I encourage you with this one word.
nikiwahimiza kwa neno hili moja.
Jesus, when he was preaching,
Yesu alipokuwa akihubiri alikuwa akisema hivi,
he was saying this: "Let he who has an ear
na aliye na sikio asikie.
to hear." Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
And me, I would say this.
Mimi ningesema hivi,
Let him who has believed,
na yeyote ambaye ameamini
let him go and do it.
Na enende na afanye.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will see yourself progressing in the spirit.
Na utajiona ukinawiri katika roho.
You will see yourself moving from one glory to another.
Utajiona ukienenda kutoka kwa utukufu mmoja hadi mwingine.
Amen.
Amina.
Hallelujah. You will start seeing and experiencing
Haleluya. Utaanza kuona na kuhisi na kupitia mambo makubwa ya mbinguni.
mighty things of heaven. Praise the Lord.
Haleluya.
So God bless you so much.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
I'm grateful for your being here.
Nina shukrani nyingi kwa kuwa hapa.
Amen.
Amen.
And thank you very much for coming.
Asante sana kwa kuja.
I know you didn't come by chance.
Najua hamkuja kwa bahati.
You had resolved
Ulikuwa umekata kauli ya kwamba unaenenda kanisani kusikia neno la Mungu, na utalibeba, litakuwa maisha yako.
that you are going to come to church to hear the word of God. And you shall carry it with you. It will be your life. You are going to cherish that word of God
Utalidhamini sana neno hilo
as the most valuable thing in your life.
kama jambo ambalo lina thamani sana katika maisha yako.
One time I read the Bible,
Wakati mmoja nilisoma Biblia.
and Jesus was saying the kingdom of God is like a man who had been given work in a shamba to do.
Yesu alikuwa anasema ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye alikuwa amepewa shamba alime
And then he found a treasure in the shamba.
na akapata hazina pale shambani.
And Jesus asked, what do you think this man will do?
Na Yesu akauliza, wewe unadhani mtu huyu atafanya nini?
And he said he will go and sell all that he has
Akasema ataenda auze kila kitu ambacho ako nacho,
to come and buy the land,
aje anunue ardhi hiyo, kwa maana kuna hazina.
because there is a treasure. So I will encourage you, brethren, that the word of God is a treasure.
Kwa hivyo ninawahimiza wapendwa, neno la Mungu ni hazina,
And now that you have found it, go and sell all that you have.
na kwa maana umeipata, enda uuze kila kitu ulicho nacho.
Uza ubinafsi.
Endia kwimenya kimwili, wendia nginya marakara na rumena, endia nginya nganja ciothe, uke ũgũre mũthithũ ũyũ.
Uza machukizo, machukizo. Uza shaka. And come and buy this treasure. Amen.
Amen.
Because it is the most precious thing in your life.
Tondu ũndũ ũcio nĩguo wa goro mũno mũtũrĩre-inĩ waku.
And one more word as I finish.
Na neno moja zaidi nikimalizia,
You must have an account with God.
lazima ukuwe na hazina na Mungu.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Amen.
Every moment you go down on your knees to pray,
Kila wakati unapoenda magotini mwako kuomba, Mungu anakukumbuka.
God remembers you. So this is Lillian
Kwa hivyo huyu ni Lilia
who did this, who was here, who had happened this to her.
ambaye alifanya hivi, ambaye alikuwa hapa, ambaye alifanyia huyu
Just like Cornelius.
kama Kornelio.
Have a treasure, have an account with God.
Ukuwe na hazina na Mungu.
Amen.
Amen.
Hezekiah had an account.
Hezekia alikuwa na hazina.
I don't know whether you have an account.
Mimi sijui kama uko na hazina.
Amen.
Amen.
Peter had an account.
Petero alikuwa na hazina.
He had left land and his people.
Aliachana na ardhi na watu wao, na akamuuliza Mungu, Yesu,
And he asked Jesus, after we have left all this and followed you,
baada ya kuachana na hivi vyote na kukufuata,
what is our benefit?
faida yetu ni ipi?
God bless you so much.
Ngai amũrathime mũno.
Hallelujah.
Amen.
So I give back to the preacher,
Kwa hivyo namrudishia mhubiri na ninamshukuru
and I thank him for giving me this opportunity,
kwa kunipea fursa hii
even to share the word of God.
hata kushiriki neno hili la Mungu nanyi.
We always say,
Huwa tunasema